Usiku wa kuamkia hii leo umefanyika mdahalo mzito kabisa ambao umekutanisha magwiji wa siasa ambao wote wanatarajia kuwania urais tena kwa awamu nyingine, ambapo hapo ni Joe Biden pamoja na Donald Trump, ambapo maswali yalikuwa mengi kwamba nani atafanikiwa kuwashawishi wapiga kura katika mdahalo wa TV kati ya wagombea urais Joe Biden na Donald Trump. Kumbuka macho na masikio ya Marekani yalielekezwa Alhamisi kwenye television kutazama mpambano huo wa mdahalo muhimu kati ya Biden na Donald Trump ambao ni wagombea wawili kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais. Mdahalo huo ulikuwa ni moja mdahalo muhimu kwa wagombea wote wawili katika wakati huu wakipambana kuwashawishi wapiga kura, na hasa wale ambao hadi sasa hawajaamua nani wanataka kumpa kura. Na mamilioni ya Wamarekani walifuatilia mdahalo huo Alhamisi uliokuwa ukisubiriwa kwa mkubwa na ambao ni kipenga cha kwanza msimu wa kampeni moto moto kwenye kipindi hiki cha majira ya joto katika taifa hilo ambalo kwa kiasi kikubwa lipo katika haki ya mashaka na hali ya mashaka ambao bado haijasahau vurugu na mparanganyiko ulioshuhudiwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa nikwambie, rais wa Marekani Joe Biden na mpinzani wake Donald Trump ambao wamekabiliana kwenye mdahalo huo wa kwanza, kila mgombea alitafuta namna ya kumpiku mwenzake katika mbio hizo za White House, ambapo Biden mwenye umri wa miaka 81 na Trump mwenye umri wa miaka 78. Kwanza kabisa action, wakati wanaingia hawakusalimiana kwa kupeana mikono, wakati waliposimama pia kwenye jukwaa kwenye studio za makao makuu ya television ya CNN mjini Atlanta, na hakukuwa na watazamaji ukumbini na vipaza sauti pia vilizimwa wakati kila mmoja akizungumza. Biden alifungua mdahalo kwa kumlaumu Trump kwa uchumi ambao ulikuwa umeporomoka kwa kasi wakati alipochukua usukani na janga ambalo lilishughulikiwa vibaya mno, watu wengi walikuwa wanakufa. Trump alijibu kwa kuishambulia rekodi ya utawala Biden kwamba hajafanya kazi nzuri, amefanya kazi mbaya na mfumuko wa bei unaiua nchi hiyo. Hali hiyo pia inawaua kabisa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Trump. Trump pia alitoa madai ya kuwa bora katika mambo kadhaa bila kutoa ushahidi. Wakati huo huo, Biden hakuridhisha sana katika mdahalo huo, akitoa majibu na sauti isiyo laini na wakati mwingine akionekana kuyapoteza mawazo yake. Mjadala wa sera ya kigeni uliangazia zaidi vita vya Gaza na Ukraine. Trump alidai kuwa uungaji mkono wa Washington kwa Ukraine unaumiza uchumi. Anasema, hii ni vita ambayo haikupaswa kuanza. Kama tungekuwa na kiongozi katika vita hivi, ametoa dola bilioni 200 mpaka sasa au zaidi kwa Ukraine. Ametoa dola bilioni 200. Hizo ni pesa nyingi sana. Si dhani kama kuna kitu kama hicho kilishawahi kutokea, alisema Trump. Lakini Biden alijibu kwamba msaada wa kijeshi kwa Ukraine ulitolewa kwa njia ya silaha zilizotengenezwa na Marekani na kwamba mataifa mengine magharibi kwa pamoja yametoa kiasi sawa cha misaada. Anasema, huyu ni mtu ambaye anataka kujiondoa katika NATO, alisema Biden, na kuongeza kuwa alipata mataifa mengine 50 kuisaidia Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Juu ya suala la umri liliweza pia kuangaliwa. Biden na Trump ndio marais wenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuchaguliwa. Wote wanaulizwa maswali kuhusu uwezo wao wa kuwa rais kwa miaka 5 ijayo. Akizungumza kwa sauti ya mkwaruzo aliyokuwa nayo katika muda wote wa mdahalo, Biden alisema aliingia bunge la Congress kama mmoja wa maseneta wenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea. Aliendelea kupigia debe orodha ya mafanikio yake kama rais na akabainisha kuwa Trump. Lakini kwa upande wa Biden, yeye aliendelea kupigia debe orodha ya mafanikio yake kama rais na akabainisha kuwa Trump ni mdogo wake kwa tofauti ya miaka 3 tu. Katika majibu yake, Trump alidai kufaulu kwa urahisi vipimo vya utambuzi na kumwambia Biden naye akafanya vipimo hivyo. Pia alijivunia uhodari wake wa kucheza golf na kusema ana umbo zuri kama alivyokuwa miaka 25 iliyopita na labda sasa yeye ni mwepesi kidogo. Biden pia alitilia mashaka maadili ya Trump. Biden alimshambulia Trump akitaka kuwakumbusha mamilioni ya watazamaji wa televisheni kuwa kama Trump atachaguliwa, atakuwa rais wa kwanza aliyehukumiwa kwa uhalifu kuingia White House. Trump amesema hajakubali matokeo ya uchaguzi, lakini Trump alisema atakubali matokeo ya uchaguzi kama anafikiri yatakuwa ya haki. Lakini kabla kabisa sijaondoka hapo kwenye swala hilo, nikupeleke huko katika taifa la Ukraine, katika taifa la Israeli na Palestina. Ni kwamba baadhi ya wanademokrasia nchini Marekani wanajadili kwa dhati kuhusu kumrithi rais aliyoko madarakani Joe Biden kwa kumteua mwingine ambaye atawania nafasi hiyo baada ya utendaji wake wa mijadala unaoyumba. Wanamkakati watatu walio karibu na chama wamesema. Kulingana na wao, wanachama wenzake wa chama cha Biden wana hofu kubwa kutokana na utendaji wake duni katika mjadala na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump.
Hivi kwamba baadhi yao sasa wanajadili kwa dhati kile ambacho hapo awali kilikuwa kisichoweza kuelezeka, kuchukua nafasi ya mkuu wa nchi aliye madarakani na mgombea mbadala. Biden anahitaji kuacha shule, hakuna swali kuhusu hilo, gazeti lilimnukuu mfadhili akisema. Lakini pia Donald Trump amesema Kiev haishindi katika mzozo na Urusi. Anasema yeye, rais wa Marekani Joe Biden, alituweka katika hali mbaya hivi sasa na Ukraine na Urusi kwa sababu Ukraine haishindi vita hivyo, Trump alisema wakati wa mijadala ya television. Wakati huo huo, Trump pia alidai kwamba Urusi itachukua Ukraine nzima. Vilevile, mfanyabiashara wa Marekani na mmoja wa watu tajiri zaidi duniani Elon Musk amesema kuwa mdahalo wa Ijumaa usiku kati ya wagombea urais wa Marekani Joe Biden na Donald Trump ni fursa ya kuchukua nafasi ya kiongozi wa sasa wa Marekani na mgombea mwingine kutoka chama cha Democratic. Anasema wao Trump na Biden ni vibaraka wanaozungumza tu. Vibaraka wanaozungumza tu, ilikuwa ni mipangilio ya kubadili mfumo Biden, na hapo kinachohitajika ni mipangilio ya kubadili. Musk aliandika kwenye ukurasa wake wa X akijibu Twitter mfanyabiashara wa Marekani David Sacks ambaye alisema wachambuzi wa CNN waliweka kisu mgongoni mwa Biden. Atlanta ilikuwa tovuti ya mjadala wa kwanza kabisa wa uchaguzi wa televisheni kati ya rais aliyeketi na rais wa zamani katika historia ya Marekani. Biden na Trump hawakuruhusiwa kuwa na pointi za kuzungumza. Kumbuka uchaguzi wa urais wa Marekani utafanyika Novemba 5. Trump tayari amepata idadi muhimu ya kura za wajumbe ili kuwa mgombea wa kiti cha urais wa chama cha Republican. Baada ya mjadala huo, Politico iliripoti kinukuu vyanzo kwamba maafisa wengine wa chama cha kidemokrasia walianza kujadili kwa dhati uwezekano wa kumbadilisha Biden na mgombea mwingine kwa sababu ya kushindwa kwake. Sasa nikutoe huko nikupeleke kwenye vita vya Israeli dhidi ya Palestina. Jonas Gahr Støre, waziri mkuu wa Norway, amethibitisha kuwa nchi hiyo itawapokea na kuwatibu wa Palestina kutoka ukanda wa Gaza, na amesema Norway itashiriki katika juhudi za kimataifa za kuwasaidia Wapalestina ambao watapata matibabu haraka iwezekanavyo. Waziri mkuu wa Norway amebainisha hayo Alhamisi baada ya shirika la afya duniani pamoja na Umoja wa Ulaya kwa pamoja kueleza kuwa Palestina 9,000 wanahitaji msaada wa haraka wa matibabu na kupelekwa nje ya nchi hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu kufuatia mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza. Vilevile, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limeonya kuhusiana na uhaba mkubwa wa bidhaa za chakula unaolikabili eneo la ukanda wa Gaza wa Palestina. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.